Na mtazamaji wa Kishamba TV, sisi bado tuko hapa viwanja vya Gymkhana, tunapiga stori na wazee wetu ambao wameandaa tamasha la Galactico, na hili tamasha ni linahusisha wachezaji wa zamani, wale ma legend. Sasa hapa niko pembeni yangu na Ken Mkapa ambaye yeye ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na pia ni mwanachama wa hichi ambacho kinachoendelea hapa. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Nashukuru.
Kwanza niwape hongera kwa kuweza kufikiria hichi kitu. Ni kitu kizuri sana, lakini kina utofauti mno. Wazo lilikuwa ni nini?
Wazo ni kama title ya chama chetu kinavyojieleza, ni kukutanisha wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira, na sisi kama Tanzania Football Legend Association tuna wadau ambao wanatusapoti kama wachezaji wa zamani. Kwa hiyo tuna huu mwaka wa 4 sasa tunafanya mashindano haya kwa ajili ya kuonyesha vile ambavyo sisi tuko na mshikamano na aidha timu mbalimbali au wadau mbalimbali wanaohusiana na mchezo wa mpira katika nchi yetu.
Kwa kijana ambaye sasa hivi labda hamtambui Ken Mkapa ambaye alichezea Dar es Salaam Young Africans, labda tu unaweza ukamkumbusha hivi, aidha ni kijana au ni mzee mwenzie ambaye anakufuatilia sasa hivi, Ken Mkapa alikuwa ni mchezaji wa aina gani akiwa uwanjani?
Kwa vijana labda nitakuwa nawaambia nilivyokuwa. Kuwakumbusha ni wale ambao waliniona zamani, na nadhani wao sitatumia nguvu kuwakumbusha kwa sababu wanajua ni kuwa nimechezea Pan Africa, nimechezea Yanga Afrika kwa muda mrefu sana, na Yanga Afrika nimecheza muda mrefu nikiwa fullback wa kushoto. Pia nimechezea timu ya taifa, nimechezea timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo naweza nikawaeleza hivyo.
Timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi ni kama mara yake ya tatu hivi inafuzu AFCON. Mwaka 80, mwaka 2019 na mwaka 2023. Kwenye miaka ya 80 ulikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walifanikiwa kuipeleka Taifa Stars kwenye AFCON?
Mara zote tatu sikuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wanaihudumia timu ya taifa kuweza ku qualify kwenye mashindano hayo. 80 bado sikuwa kwenye uchezaji wa ngazi ya vilabu. 19, 2019 tayari nishaacha mpira kitambo, na hii ya juzi pia hivyo hivyo. Lakini kwa kufuatilia nimekuwa sehemu ya watu ambao wanafuatilia timu yetu ya taifa, na ni jambo kubwa sana wamelifanya vijana kuweza kutuheshimisha kupata nafasi hii kwa mara ya tatu, na Mungu bariki, tukifanya juhudi za makusudi kabisa na Mungu akipenda basi 2025 itakuwa mara ya 4, alafu tutakuwa tumepata nafasi ya moja kwa moja kwa maana ya kuwa sehemu ya waandaaji 2027. Kwa hiyo Mungu akituweka hai basi tunaweza tukajikuta tunaangalia kwa mara ya 5 nchi yetu ikishiriki katika mashindano haya ya AFCON.
Huu umekuwa ni msimu wenu wa 4 kwenye hii michuano hii. Kwa nini kwenye kila msimu, toka msimu wa kwanza, wa pili mpaka unafika wa 4, kwa nini hamjawahi kufikiria hivi kupeleka haya mashindano kwenye ngazi ya shule hivi ili kuleta hamasa kwa vijana?
Kwa malengo ya mwaka huu ilikuwa ni Galactico au TFLA kusomesha walimu ambao watatoa mchango katika kuwafunza vijana taaluma hii ya mchezo wa mpira ili waweze kupata nafasi ya kusogea mbele, kuwakilisha vilabu kimataifa na hatimaye timu ya taifa na ikiwezekana watoke nje. Kwa hiyo malengo yetu yalikuwa ni yapo hivyo kutoa walimu ili tujione ya kwamba na sisi ni sehemu ya mchango wa wachezaji waliocheza zamani, kwamba Bado hata baada ya kustaafu wana kitu cha kuifanyia nchi hii katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo masuala ya tamasha bado, lakini timu hii, grupu hili lina malengo hayo ya kutoa walimu ambao watasaidia sehemu mbalimbali vijana kuweza kucheza mpira.
Na mpaka sasa hivi kwenye kufanikisha hilo mmefikia hatua gani kulikamilisha?
Wapo tunao walimu, kwa mfano Mecky Maxime ni mwanachama wa TFLA. Zuberi Katwila ni mwanachama wa TFLA. Mwanamto wa Kiwelu, Bakari Malima, wote hao ni walimu, na kadhalika na kadhalika. Na wengine wana academy. Kwa mfano tunao mwanachama Kennedy Mwaisabula, yeye ana academy yake Kigamboni. Tunao mwanachama Ibrahim Maestro, yeye ana academy yake. Kwa hiyo kwa ngazi mbalimbali watu au wanachama wetu wanachangia katika kuisaidia mchezo wa mpira huu wa miguu baada ya kuwa wamestaafu.
Na mwamko ukoje mpaka sasa hivi kwa wadau ambao kwa namna moja ama nyingine makampuni ambayo yanawashika mkono, mwamko ukoje?
Sisi hatufanyi vitu kwa muonekano sana, kwa sababu ukiwa mwanachama hapa na majukumu mengine huko, sisi tunajivunia ya kuwa wewe uko mahala fulani unatimiza majukumu yako, sisi tunajivunia ya kuwa wewe ni mwanachama wetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuwasemea kwa sababu hapa sio kazini kwenye chama chetu hiki, lakini sisi tunabaki na kujivuna tu kwamba huyo anayefanya 1 2 3 mahala fulani na akapata mafanikio huko ni sehemu ya wanachama wetu.
Kwenye uchezaji wako timu ya Dar es Salaam Young Africans, tunajua wapinzani wa jadi ni Simba. Ushawahi kucheza dabi yoyote ile?
Nyingi sana.
Ni dabi gani ambayo ilikuwa ngumu kwako na ni dabi gani ambayo ilikuwa rahisi sana kwako?
Hakuna dabi rahisi baina ya Simba na Yanga. Sana sana unaweza ukasema matokeo ndio yatakuambia kwamba labda ilikuwa rahisi, lakini ukweli ni kwamba hakuna dabi rahisi baina ya Simba na Yanga, ambayo mimi pengine naweza kuifurahia sana, ambayo mimi mwenyewe ndio nilifunga goli pekee katika mchezo huo mwaka 92. Tuliwafunga goli 1-0, tuliwafunga dakika ya 10 na hilo goli alikurudi. Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikaisemea kwamba ni sehemu ya mafanikio katika ushiriki wangu wa dabi za Simba na Yanga katika ligi, ndio.
Ilikuwa kwenye ligi hiyo. Tukirudi kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kwa wachezaji wa Simba na Yanga kubadilishana wachezaji. Zamani ugumu ulikuwa unaletwa na nini?
Zamani kulikuwa na imani ile ya kwamba huwezi kuchezea Simba au Yanga bila kuwa aidha mpenzi au mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi tena kutoka katika timu ambayo iko moyoni mwako kwenda kuichezea timu nyingine ambayo ni pinzani yako ya Simba. Vile vile kulikuwa na utaratibu, mimi nikizungumzia kwa mfano Yanga, mchezaji alikuwa asajiliwi bila kupitishwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Ya, ilikuwa wanapendekeza huko wachezaji labda au makocha au wanachama, jina linaletwa hapo, mwalimu akiliafiki, nachukuliwa hilo jina, napelekwa katika mkutano mkuu wa wanachama, wanaidhinisha hapo, ndio unasajiliwa katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo kulikuwa na hatua ile za kiimani ya kwamba kila ambaye anasajiliwa kwenye klabu yetu basi huyo ni lazima atakuwa aidha mshabiki au mpenzi wa timu.
Kuna swali dogo tu, unaikumbuka michuano ya 93 ya Simba ile ya ambayo sasa hivi wanataniana Abiola Abiola, unaikumbuka ile michuano?
Ndio.
Ni kweli Simba alicheza ile michuano mpaka finali?
Na alifika fainali na akafungwa 2-0 na wale timu moja na jina la pombe hivi. Nimesahau, lakini hapana, Stella Abidjan.
Nani, Tusker au nani? Stella.
Stella Abidjan walifungwa hapa 2-0. Kule ilikuwa nadhani 0-0, hapa wakaja akafungwa 2-0.
Kwa hiyo hichi kinachoendelea sasa hivi ni utani tu ambacho kwamba
Ni utani tu. Ni kweli walifika huko, ingawa wakati ule jina lilikuwa jingine, lakini mashindano, content ya mashindano ni ile ile.
Inabadilika jina tu, inabadilika jina tu, inabadilika jina tu, lakini mashindano ni haya haya tu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.